Mambo vipi?
Mambo poa.
Nikupe pole ya mchezo kwanza au hongera.
Kwenye football unapopata pointi moja una cha kujipongeza kwa sababu kupata alama moja unaenda kuadi kwenye msimamo, kuna sehemu unasogea. Kwa hiyo sisi kwetu huu mchezo umemalizika, tumepata alama moja. Sasa hivi malengo yetu na focus yetu ni mchezo unaofuata dhidi ya Mashujaa away. Kesho timu itaanza safari ya kuelekea Kigoma kwa ajili ya mchezo wetu unaofuata dhidi ya Mashujaa. Tuna imani hiki ambacho tumekipata leo kitatuboost, tunakwenda Mashujaa kupambana. Target ya mchezo wetu dhidi ya Mashujaa ni kupata alama tatu. Kwa hiyo tunakwenda Kigoma kwenda kupambana kwa ajili ya kupata hizo alama tatu.
Kwenye michezo mitano ambayo imebaki unafikiri mnaweza kubaki nafasi ya nne?
Of course malengo yetu ni kupambana kubaki kumaliza nafasi za nne. Tuna michezo mitano dhidi ya Singida Fountain Gate, tuna mchezo dhidi ya Simba, tuna mchezo dhidi ya Azam, tuna mchezo dhidi ya Coastal Union. Ukiangalia hapo kuna timu ambazo zipo katika daraja letu. Kwa hiyo tunaamini tukikutana nazo tunaenda kupambana kuweza kupata alama. Azam still sio timu ambayo imetuacha mbali sana. Singida Fountain Gate ni timu ambayo tuko nao daraja moja. Coastal Union ni timu ambayo tupo nao daraja moja. Kwa hiyo tutakwenda kucheza hiyo michezo, tunaamini kuna alama tutazipata inshallah.
Ukihitaja KMC kuna wachezaji ambao moja kwa moja wanaingia akilini mwa watu, especially Awesu Awesu hajakuwepo leo uwanjani. Unafikiri pengo lake limeonekana kwa kiasi gani?
Pengo lake lipo. Kila mchezaji kwenye kikosi anakuwa na mchango wake, direct na indirect. Kwa hiyo Awesu amekosekana, pengo lake limeonekana hata kama sio kwa kiasi hicho, lakini kuna namna ambavyo angekuwepo, kuna kitu tulikuwa tumekiongeza kwenye timu. All in all wachezaji wote wanapata nafasi na kila mtu anaonyesha kile ambacho anacho. Inshallah, labda michezo ijayo mbele Awesu atarejea, ataongezea kwenye kikosi na atatuongezea kitu inshallah.
Msimu unaelekea kuisha. Malengo ya KMC yalikuwa kama sio kuchukua ubingwa, kubaki kwenye nafasi za nne. Lakini vipi kwa wachezaji ambao nao, wewe kama afisa habari unafikiri kwamba itakuwa ni kuna haja kubwa sana ya kufanya usajili?
Inshallah kwenye timu, kwenye kila dirisha kuna namna ambavyo mwalimu anaona mapungufu ya wachezaji, kwa ana add yale maeneo ambayo ameona kuna mapungufu. Kwa hata sisi tukienda dirisha kubwa tutahakikisha tunaongeza baadhi ya wachezaji ambao kimsingi watakuja kutuongezea nguvu, wachezaji ambao watakuwa na quality ambayo itaendana na klabu yetu kwa ajili ya kuitengeneza KMC shindani inapokutana na timu ya aina yoyote.
Hebu niambie mabadiliko ya KMC ya msimu huu na msimu uliopita. Msimu uliopita walikuwa wanapambania kubaki ligi kuu wakaishia kucheza playoff, lakini msimu huu ni KMC nyingine ambayo inapambania nafasi ya nne.
Of course kuna mabadiliko makubwa. Technical bench nzima imebadilika, lakini tumeadd idadi kubwa ya wachezaji wapya, lakini pia ukiangalia staff wengi wamebadilika. Kwa hiyo hii ni KMC mpya na tumeanza kutengeneza project ambayo tunaamini ndani ya miaka 5 ijayo tutakuwa na KMC yenye ushindani zaidi ya hii ambayo unaiona msimu huu. Kikubwa tumefikia malengo ambayo last season katika michezo 30 tulikuwa tumepata alama 32. Lakini this season katika michezo tu 25 tayari tumefikia alama 33. Maana yake msimu huu tupo ndani ya malengo na tunaamini tutakwenda hivi mpaka mwisho wa msimu inshallah.
Basi kila la heri kwenye mchezo wao unaofuata.
Asante sana.